Kuna milio fulani hivi ukisikiliza ukiwa makini unapata jina la mtu kabisa. Osmani! Osmani! Akiacha hiyo unasikia abu abu abu. Sasa huyu mbona anaendelea Abubakar huyu? Imamu wa msikiti, shehe wa mtaa, inna lillahi. Basi ndugu zangu Waislamu, nikwambie, tumekuja kuonyesha matukio ya waganga mushirikina na waganga matapeli. Jiwe likipigwa kizani, akisema mtu limpata, haituhusu sisi hapa ni la ilaha illa Allah. Ndugu yangu soma kwake, lakini madrasa yetu moja, mwamba utafutie chumba, unaweza kwa kila kitu hapo hapo. Sheikh, kuna kitu kaekewa hapo, ehe, mpige kabisa mwanangu, njoo kufuru hapo, njoo hapa. Hii haiendi. Leo nimepokea salamu Sheikh Kishki, mama wallahi anashukuru, anaongea mpaka analia, kapigwa zaidi ya milioni 180 na bado akawa anatakiwa astaafu, akaombe barua ya kustaafu ili apewe hela za kustaafu ziendelee kuliwa. Mama akamtia uchungu, anasema mpaka nimepelekwa kanisani nikaombewe na bosi wangu, mbona akili yangu kama imeruka haieleweki. Nitamwekea shekhe baadaye, akisikiliza akiridhia, Ijumaa ijayo nakuja na kila mtu hapa. Kuna mtu anaswali na mganga wake mfukoni hapa, mwingine kasali anahirizi, ila humu hamna. Kama yuko mkono juu, tumuombe dua inshallah aache. Yaani mwenye hirizi mmoja kwa ajili yake Allah, mkono juu. Njoo, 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 simenyosha shekhe, njoo. Leo watu ukienda mimi najua ni Pemba na njoo, au hujaelewa? Narudia, kama wewe ni mwenyewe kweli itabidi uje. Jamani, yoyote anayemiliki hirizi hapa msikitini au nyumbani, tumwombee dua kwa ajili yake Allah. Usione aibu, tunakusaidia. Jana pia nimepigiwa simu, kuna tukio limefanyika sehemu, mchawi ka subhanallah, familia moja, mtu anafanya uchawi, anaroga watoto wa wenzie. Sasa yule mtoto aliyerogwa sentemu anakata fahamu, anapoteza, hajui yuko duniani yuko wapi, mpaka masaa 4 ukimwamsha haamki, mpaka amekuwa kama tahira yule mtoto. Ni Mzanzibari, kaambia mume wangu, mtoto huyu huwa akiamka kuna vitu ananiambia, ndugu zako wanahusika na haya mambo, mume wangu usinibishie, utata umekuwa mkubwa. Sasa jana Mungu amejalia heri, mtoto alipoamka anasema mimi kuna sehemu napelekwa, na huko nikienda namkuta shangazi na namkuta na kaka wa mama fulani. Takbir! Leo tumekuja kivingine. Naomba kwanza mumtazame huyu mnayemwona, anaitwa Suleimani Makweche. Suleimani Makweche, mwamba wa miambani, chuma hiki. Sasa kwa kuwa hasiwezi kumvisha mic, naomba sogeza mic hiyo kwanza, ajitoe maelezo leo kwa muhtasari, alafu tufanye walau mawili matatu hapa. Bwana, kwanza toa salamu. Pole sana bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah. Kwanza vipi hali yako?
Alhamdulillah,
Uko sawa?
niko sawa.
Akili iko sawa sawa?
Sawa.
Ubongo hautoki baba? Sasa ndugu zangu, hii ni katika mbinu ambazo waganga wanafanya. Unaenda kwa mganga alafu unamkuta katika hali kama hiyo, anasema mimi nina mizimu ya zaidi ya 30 na siwezi kumtibia mtu kwanza aliyerogwa ili auawe ili afe mpaka nimwage damu yangu mimi kwanza. Nikishamwaga damu yangu tayari ni sababu ya kunusuru huyu damu yake isimwagike wala asife. Hivyo tafuta 850,000 kwanza, tuanze shughuli kabla ya chochote. Upeleke unapeleka. Sasa wakati huyo anafanya hivyo, begi liko wapi? Lete begi, na begi ile.
Naomba kiti, naomba kiti kwanza. Naomba kiti. Kiti kingine naomba. Kikae hapa juu ili vitu viwe karibu. Mwamba afanye. Ya kiti kikubwa kama alichokalia Sheikh, bega likae juu juu tu iwe rahisi kupambana hapa. Hiki kizuri, mashaallah. Sasa msogezee maiki. Naomba nimshike maiki. Hebu wewe leo zamu yako leo. Mimi nishazeeka.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa, ndiyo kazi ambayo tunaifanya na ndizo mbinu ambazo zinazotumiwa na imani. Kama hujui, ni kwa mara yako ya kwanza unakutana na haya, kipindi ambacho piga picha, wewe ni mgonjwa au umesongwa na matatizo fulani, unakutana na mtu anaitwa mganga, unamkuta katika mazingira kama haya, anakwambia jambo lako limekwisha. Na imani wewe kwa muonekano huu, sidhani kama unaweza ukachomoka. Kitakachofanya usalimike wewe, labda uwe huna pesa, ndio utakuwa umesalimika kupigwa. Lakini kama utakuwa umekwenda hali ya kuwa una pesa, ni lazima pesa zako zitakwenda. Na imani kwa wale ambao mmeshawahi kuona, kwa sababu tunaonesha mara kwa mara, Sheikh Jafar naonyesha mara kwa mara, lakini kwa wewe ambaye hujaona, unaweza ukaona labda unafikiria kitu fulani. Na waganga pia, ili akuaminishe zaidi, kuna kitu anaweza kukifanya ili uweze kuamini zaidi. Ili panga tufanye limeingia kichwani, limezama. Kuna anayefikiria labda hamna, labda
Hatari hiyo.
tayari, wallahi unapata imani kwamba ndio. Ndugu zangu Waislamu, katika tukio hili binafsi yangu, kwa tukio hili la panga, lau kama ningekuwa Mungu nimemweka pembeni, basi ningekuwa na hela za kutosha kwa panga hili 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 panga. Yuko jamaa hapa hapa Tanzania, yeye kasema mimi nakupa milioni, mimi nataka unielekeze tu jinsi linavyokatakata kichwani basi. Lakini nikimtizama yule jamaa ni katika wale waganga wapigaji, akili yangu inaniambia naweza nikachukua hii milioni, lakini milioni nyingi zikaenda kuibiwa na mimi nikaweka. Tunayafanya haya wallahi kwa sababu tu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna mambo naomba nikufanyieni mengine hapa.
Sawa.
Panga wakati nakata hujakuwepo, kuna kitu nataka nikufanye live.
Twende kazi baba.
Nadhani kwenye begi langu mnaona hiki. Wenye macho angalieni vizuri. Huu ni waya.
Angalia baadaye tutatafsiria inshallah. Sema inshallah.
Kwa jicho linaendelea kuwa zima. Huyu jamaa anakuja.
Msizee macho yeye. Mimi nakuonea huruma, tulia tulia. Unaumia. Mwache jitoboe mwenye. Wewe baba wewe. Naweza ikadunda. Au tumtoboe shehe.
Basi walau tumboni.
Au tumboni.
Sasa nini tena?
Angalia kwa makini sasa. Angalia kwa makini sasa. Sasa utaongeaje? Haya, utajua mwenyewe. Ehe, kazi. Kazi.
Kazi kazi, tulie, pole. Angalia kwa makini ndugu zangu, haya mambo yanafanywa kwa waganga na wewe utakwenda kufanyiwa. Angalia kwa makini, angalia kwa makini, angalia kwa makini, angalia kwa makini, wamwangalia kwa makini. Taratibu, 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 taratibu. Umeliwa hujaliwa? Do. Wewe tulia. Tutaomba mmoja tumchome kwenye koo itokee mgongoni. Allahu Akbar. Kazi shehe. Ukienda kwenye ofisi za watu, haya mambo yanafanywa kwa juhudi kubwa. Pole. Pole sana. Do. Haya. Kumeza damu si haramu. Ukisema hamna. Amefunga anasema. Basi wewe meza taratibu.
Hiyo ni mbili.
Twende baba.
Mazingira yanaandaliwa katika hali kama hiyo ili wewe uweze wanasema kujaa, utakapoambiwa kalete iwe rahisi kwako kwenda kuleta. Kama haitoshi,
Twende. Gazeti. Box. Sasa tungeandaa mapema. Kuna kiboksi hapo au gazeti? Kwa mlinzi hapo hamna nje. Gazeti au kiboksi? Haya. Kama kwa mlinzi au dukani hapo fasta fasta. Mambo yaende haya. Mwamba huyu ananiambia juzi kaniombea dua kwamba alipokuwa haji, kwamba nimemwambia Mungu al-Kaaba, Jaafar, kwenye kazi hii Mwenyezi Mungu asitudhalilishe. Sasa wallahi kwa rehema zake Mungu tusidhalilike, semeni amin. Hii mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Sasa tunakwenda mbele, twende baba.
Tunguli hii inaweza ikakuambia
Box hiyo.
safari unayokwenda ni nzuri au ni mbaya. Hii inaweza ikakwambia mke uliye naye ni mwema au sio mwema, anachepuka au hachepuki. Hii inaweza ikakwambia kazi unayoifanya itakupa mafanikio au haitokupa mafanikio. Hii inaweza ikakwambia jambo lako kwamba ni zuri ama sio zuri. Live utaona inavyokubali kwamba jambo lako hilo ni sahihi au inavyokataa. Hebu naomba kama kuna mtu ana mke ana mimba, alafu wewe unavyoondoka mke wako amebaki nyumbani peke yake, au labda itokee umetangu ulivyooa wewe unatembea naye mke wako kila siku, kila wakati, kila sekunde. Lakini kama kuna mtu hapa mke wake nyumbani ana mimba na alishawahi kuondoka siku moja afu akarudi mke wake nyumbani yuko peke yake, hebu aje mara moja kwa ajili ya kupata somo. Namuomba mtu mmoja ambaye sasa hivi mke wake mjamzito. Naomba Waislamu tunaelimishana ili liwe jepesi hilo jambo chap chap. Nataka nikuoneshe ile mimba ya kule nyumbani kwa mkeo, ya kwako au sio ya kwako.
Masawe, kwa Masawe kwa.
Na mwamba huyo hapa, sogea hapa.
Allahu Akbar. Hii hatari.
Hii haigusi yenyewe, ukiigusa yenyewe mambo yanakuwa mengine. Shika kamba kwenye hichi kifundo hapa. Alafu nuia, mke wangu fulani binti fulani ana ujauzito, nataka nijue ile mimba nimeweka mimi au nimewekewa. Alafu unaipuliza hiyo tunguli mara tatu kimoyo moyo, nuia. Ninyanyue juu kidogo.
Kazi leo.
Pata jibu mwanangu, usubiri, usiogope.
Nyanyua juu tena kidogo, puliza mara tatu. Haya, sogea hapa sasa. Haya wazee, anataka ajue huyu ule ujauzito kule nyumbani kwa mkewe ni wa kwake au amewekewa? Sese bwanga bwanga na hiyo ngambo na ngambo turebeita kashanga soita bimusate soya biebi zoiwa asana barundisi makambo zalibie makambo zalibine na kobanga nzambe.
Kazi hiyo.
Geuka shekhe kidogo. Hem, naomba mtu mmoja aje apige goti hapa kidogo, kama ndo meza yetu fulani. Samahani kidogo,
Tosha.
ila hutoona kitakachoendelea, utahadithiwa.
Angalia kule.
Sasa naomba unyanyue juu tena, alafu naomba uilenge, uteremshe taratibu hii tunguli, teremsha taratibu sana, uweke hapa katikati taratibu, wala usiwe na haraka, haujalenga bado. Nyanyua juu, jitahidi kulenga katikati hapa. Wazee muonesheni ile mimba kama ameweka yeye au amewekewa. Kama kaweka yeye tuambie, na kama kawekewa pia tuonesheni. Sese bwanga bwanga na hiyo bwanga mkulukulu. Tunamuomba aje chap chap, njoo uone. Haya ndiyo yanayofanyika kwenye majumba yetu. Uko msikitini, mke hana ucha Mungu tayari anafanyiwa mambo fulani, lakini kila kitu Waislamu tutakiweka wazi. Tuseme insha Allah. Mwamba na wewe shika hapa nuia. Mtaje mkeo, mtaje na jina, tuseme la ilaha illa Allah. Na ilikuwa Shinyanga kabla ile stendi mpya sasa hivi, stendi ya zamani katikati ya mji, tulionyesha tukio hili. Kuna dada wa Kiarabu alikuja akatoa shukurani zake za dhati baada ya kuonesha ukweli wa tukio hilo. Yeye akasema, nilishawahi kulala kwa mganga na mganga alinifanyia kitu kibaya. Nikisema hivyo mnanielewa vizuri.
Naam.
Na waganga wanafanya sana kwa dada zetu. Kwa tukio hili, kama atakwenda mwanamke peke yake kwa mganga hatoki, atazimiwa tu. Waganga wanawazini wake zetu, wanawazini dada zetu, wanawazini mama zetu. Ni tukio ambalo unaweza ukasema huku kwingine kote inawezekana ujanja ujanja, lakini hii sasa yenyewe, naomba angalieni kwa makini.
Umakini wako ndio umakini wangu. Unapoangalia kwa makini ndio unakuja kujua ukweli baadaye kwenye tafsiri.
Hakuna asiyejua hichi kitu ni kitu gani. Katika vitu ambavyo vinaagizwa sana na waganga na mayai yakiwemo. Sasa hili sio visa, yai kabisa la kawaida. Akiwa ni mwanamke, yai hili atatakiwa aliweke sehemu za siri, kwenye mlango kabisa wa sehemu yake ya siri. Ukiwa na mwanaume unaweza ukaambiwa ataweka kwenye kitovu tumboni, ili mradi utolewe tatizo ulilonalo. Lakini hapa tuchukue ni mwanamke amekwenda kwa mganga, alafu mwanamke huyu yai hili ameliweka sehemu za siri, alafu uangalie kitakachotokea, alafu ufikirie kwamba angekuwa ndo dada yako au ndo mkeo, kwa akili ya mkeo unavyoijua, kwa akili ya mama yako mdogo unavyoijua, akiambiwa sasa na mganga tiba yake ni yeye kukutana kimwili na mganga huyo, angekubali au angekataa? Lakini kwa sasa hivi naomba nimpate mtu ambaye anasumbuliwa na tumbo mara kwa mara. Njoo shehe. Huyu bwana anayekuja anasumbuliwa na tumbo la mara kwa mara, alichonacho tumboni, hebu geuka hivi kidogo.
Wewe utakula dawa sana wewe, lakini kwa hicho
Mwamba kaona.
Huwezi. Sasa huyu bwana kinafanana alichonacho tumboni, huwa wanapenda pia kuwaweka wakina mama ili wasipate ujauzito. Sogea shehe. Naomba mkono wako wa kushoto. Talishika ile yai vizuri. Alafu hichi kincha naomba kiguse kwenye kitovu chako. Hicho yeye. Aiyo. Mkono wa kulia weka juu ya mkono wa kushoto. Geuka kulia. Mwamba tumemwambia aweke yai tumboni, lakini kule kwa upande wa kina mama anaambiwa aweke sehemu ya siri. Mwanamke hajashika ujauzito, huu ni mwaka wa 8 huenda anahangaika, akaambiwa sehemu fulani kuna mganga, anaambiwa liweke yai hilo, lakini mwamba naye anasumbuka na tumbo. Unajua mchawi anaweza akatumia kitu hicho hicho akakiweka kwa mwanamke kikakuzuia mimba, akakutia wewe kwenye tumbo lako ukapata shida. Ndio tulichokiona kwa huyu mwamba. Dabadan dabadan stai dabadan anta shar. Mgambo na mgambo. Tulivita kasha. Safisheni tumbo lake, toeni kinachomsumbua. Mwamba geuka kwangu. Naomba ile yai sasa. Wenye macho naomba mtazame vizuri. Hili ni yai. Chukua hili box. Yai lina